Kampeni inayolenga kupunguza ajali za barabarani kwenye barabara kuu ya Thika imezinduliwa katika eneo la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu. Mbunge wa eneo hilo Elijah Kururia ameshirikiana na wadau wengine katika juhudi za kukomesha ajali ambazo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 10 katika eneo hilo katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, huku watu wengine watatu wakijeruhiwa. Kururia amesema maafisa wa afisi ya ustawi wa eneo bunge watashirikiana na maafisa wa polisi wa trafiki kutoa uhamasisho kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kutii sheria za barabarani.
Tumeweza kuongea na madrivers tukawaambia waendeshe magari yao polepole kwa sababu tumepoteza watu wengi sana hapa. Na pia tumesema contractor ambaye anajenga hii barabara a make sure inatumiwa na watu vizuri na a make sure anakumbuka kuna madrivers ambao wanaendesha magari. Pia tunaomba waweke road signs na pia tumeongea na polisi wetu wa hapa ndio tushirikiane sisi wote kuleta usalama katika barabara zetu.
Hii barabara inajengwa ya kutoka Thika kwenda flyover inastahili iwekwe bump na sio bump pekee, bump na road signs, kwa sababu tumeona watu hata wamekufa kutokana na bump imewekwa ni vizuri na inasaidia, lakini hakuwa ameona road sign, kwa hivyo anakuja amegonga bump anakufa. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima huyu contractor mwenye ako hapa aweke bumps zenye ziko na road signs.